Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Bwana mmoja alikwenda kinyozi kunyolewa nywele zake. Akiwa pale ndani ya kinyozi yanyolewa, alitokea mtoto mdogo akaja mpaka pale ndani ya kinyozi. Yule kinyozi akamwambia yule bwana anayenyolewa, akamwambia hadha aghba tiflin fil alam, huyu mtoto alioingia sasa ndiyo mtoto zuka zaidi dunia nzima, sijaona zuka kama huyu mtoto, katika watoto wote huyu ndio zuka wao. Akamwambia wasaufa uthbitu laka sihhata kalami, na nitakuthibitishia kwamba ninayosema ni ya ukweli, huyu mtoto ni zuka. Ule bwana akatoa pesa shilingi 50 akaitia katika mkono wa kulia, na shilingi 20 za daladala za shilingi 5 5 akaziweka mkono wa kushoto. Kisha akamwambia yule mtoto, utachagua ipi? Huku kuna 50, huku kuna 5 5 ambazo ni 20. Yule mtoto akachukua zile 5 5 ambazo ni 20, kisha huyo akatoka. Yule kinyozi akamwangalia yule anayemnyoa kwa jicho la furaha na kwamba yeye ndio huwa almuntasir, yeye ndio aloshinda. Akaanza kumwambia, si nimekwambia mimi yule mtoto nzuzu. Sasa wewe uliona wapi mtoto akaacha shilingi 50 akachukua shilingi 20? Kama si uzuzu ni kitu gani? Yule bwana alipomalizwa kunyolewa, fudhuli yake ikampelekea, hebu ngoja nimtafute yule mtoto nijue kwa nini yuacha 50 yuachukua 20. Akitafuta tafuta akampata, akamuuliza, ni kwa nini wewe waacha shilingi 50 wachukua 20? Kwa nini? Yule mtoto akamwambia, liannani idha akhadhtu al-50, nitakapochukua ile shilingi 50 siku moja, satantahi al-lu'ba, mchezo utakoma, itakuwa mimi sipati tena ile 20. Kwa hiyo wacha yeye aendelee kuniona mimi mjinga, lakini mimi kila siku nina 20 naipata, kuliko nijifanye ninatamani tukue 50 anione nimekuwa na akili sasa, hata hiyo 50 kuanzia kesho nisipate tena, kwa sababu ataona sasa mimi nishakuwa na akili. Kwa hiyo wacha aendelee kuniona mjinga, kila siku mwenyewe niwe najipatia shilingi yangu 20 nikienda nikitumia. Ule bwana asema, nikapata mazingatio katika hichi kisa kwamba usidharau akili ya mtu yoyote, wala usikae ukajiona wewe una akili kuliko wengine. Usikae ukawadharau wengine kwamba wewe ndio mwerevu kwa sababu una kazi, kwa sababu umeajiriwa, kwa sababu una macertificate makubwa, umemaliza shahada zote, ma PhD wewe unayo, ikakupa wewe kudharau wengine kwamba wewe ndio mwenye akili kuliko wao. Huenda wao wakuona wewe ndio mjinga katika baadhi ya mambo, lakini wenyewe wakuangalia tu, uendelee kufurahika kujiona una akili, filhali wao wamekuzidi wewe maarifa, lakini wamenyamaza. Usimdharau mtu yoyote, wala usidharau akili ya mtu yoyote. Kila mtu mpe heshima yake, kila mtu mpe cheo chake. Mtume ametuambia anzilu nnasa manazilahum, kila mtu muweke kwa gredi yake na umheshimu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.